Nchi ya Kenya itabadilishwa na miradi na mipango ya maendeleo. Ama ni aje watu wa Nakuru? Ama mnasemaje watu wa Nakuru? Gilgil. Mnasema niendelee na kazi? Ninyoroshe hii kazi? Nasikizeni my friends. Unajua mimi nawaambia hivi. Na mimi wacha niwaambie kabisa mapema kutoka roho yangu. Hawa jamaa wengine, si mnajua hawa jamaa? Hawa jamaa wengine wamekuweko siku nyingi. Mpango yao mnaielewa. Si sisi tunaongea hapa barabara, maneno ya kujenga hii barabara. Si tunaongea mambo ya kuunganisha stima, mambo ya housing, mambo ya markets, mambo ya hostels, mambo ya stadium, mambo ya hospitali. Ni kweli ama si kweli? Lakini wale majamaa wakifika hapa, si, na watakuja, watawaambia nyinyi mambo matatu. Watawaambia one term, Kasongo must go. Finish. Sasa wewe mtu ya Gilgil, mimi nawauliza, hiyo ni sera ya kubadilisha Kenya? Hiyo ni ujinga ama si ujinga? Si ni ujinga mkubwa sana? Sasa mimi nataka niwaulize hawa majamaa, mimi nimewauliza, niliwaambia juzi, tafuteni sera, tafuteni mpango, tafuteni agenda, ndio mkuje muwauzie wa Kenya. Hii one term Kasongo na must go sio sera. Na wakiendelea vile wanaendelea, Wakenya waliwaonyesha jana. Si jana kulikuwa na uchaguzi Kenya? Walipata viti ngapi? Si walipata 0? Kati ya viti saba ya wabunge na seneta, wale majamaa wa United in Defeat walipata chochote? Si walianguka? Si wamekuwa wakituzungusha zungusha hapa? Sasa wako na ilani. They have now been given notice by the people of Kenya. They have to come up with a plan or an agenda or a vision. Otherwise, one time Kasongo na must go. Hawa tutawanyorosha asubuhi na mapema. Gilgil hoye! Ama mnasemaje? Mimi kwani sasa mtu wa Gilgil, mimi nataka nikuulize. Wewe utapigia kura mtu ambaye hana agenda? Mtu ambaye hana plan? Mtu ambaye hana sera? Utapigia kura? Wale majamaa, nami nimewaambia because I am a fair person. Nimewapatia information mapema, nimewajaribu kuwasaidia, nikawaambia tafuteni agenda. Sasa wale majamaa agenda hawana, mpango hawana, sera hawana, maono hawana, hata akili. Sasa salala. Sasa ati mimi nauliza watu wa Gilgil, bila sisi ni ndugu moja na umoja ni nguvu, na hii Kenya tutafaulu tukisimama pamoja. Watu wa Nakuru mnasema tutaungana jameni, tushirikiane, tufanye kazi pamoja. Hebu nione wale wanasema tutafanya kazi pamoja, watu wa Nakuru. Basi mimi nasema asante sana kwa kutukaribisha. Sasa mimi niko na contractor mwingine ananingoja kule Mau Summit. Naenda huko saa hii kuanzisha hii barabara, kwa sababu mimi nataka hii barabara ikamilike mapema, si ndio?
Ama nyinyi mnasemaje? Si tumalize hii barabara tuende kazi ingine? So wacha nichukue nafasi hii nimkaribishe Martha Wangari, mbunge wetu wa Gilgil, atusalimie tu dakika moja.
Haya, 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 asante. Gilgil oye! Nione kwa mkono salamu ya rais, nione mkono, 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 mkono. Your Excellency, sisi tunakukaribisha sana hapa Gilgil. Tulikuwa na wewe mwezi moja iliyopita kule Elementaita na kule Kongasis. Your Excellency, ni wakati wako, hii barabara imeenda kutimia. Sisi kama Gilgil tumechoka kuokota mili kwa hii barabara, Your Excellency. Kila weekend kuko na ajali, familia zimeishia hii barabara, Your Excellency. Sasa vile itapanuka, Your Excellency, tutapunguza accidents na tutaweza kupata barabara ambayo itafungua Western Region yote. Congratulations, Your Excellency. Vile umeongea na hawa contractors wajue kazi za kupea wananchi 70%. Gilgil wapewe makazi za mikono, wapewe makazi ya malori, wapewe makazi ya operation, ya plant operation, Your Excellency. Tutaweza kubakisha pesa hapa na mambo itaenda sambamba. Your Excellency, nikushukuru sana sababu hii barabara ikijengwa kutakuwa na msongamano. Umekubali tuguze ile barabara ya Gitare kwenda Kanyerere, ndio yule atapita hiyo side anashikana na ya Ndondori anatokea Lanet. Your Excellency, hii hapa Kikopey, hii hapa Kikopey kwenda pale Elementaita itashikana na ile ulilonge ya kutoka Kongasis na ndo inaenda mpaka Mau Narok, na umeniambia umefukuza huyo contractor wa hapo miti mingi, ndo tuweze kushikanisha kwenda mpaka Mau Narok. Your Excellency, sisi tunakushukuru sana na tunajua ni wakati wako tumeweza kupata ofisi ya mashamba hapa na PS ako hapa, Your Excellency. Sisi tulikuwa tunaenda Naivasha mambo ya title deeds. Juzi umetupatia title deeds za Kiptangwanyi na sasa umetupatia registrar na tumepata ofisi yetu kama watu wa Gilgil. Nyinyi watu wa Gilgil, haya mambo haijafanyika for the last 60 years, lakini sasa inafanyika. Nataka nifikishe hapo, Your Excellency, karibu tena Nakuru, na nataka nione mikono na salamu ya rais, nione vizuri. Asante, Mungu awabariki.
Wetu Gavana Susan Kihika.
Wow, Gilgil hamjambo. Sasa sikizeni. Sasa Your Excellency, leo mimi sina ya kusema. Okay. Isipokuwa kusema asanti kwa sababu ya hii barabara, Your Excellency. Umekuja hapa Nakuru, umekuwa a good friend ya Nakuru, Your Excellency. Sikizeni kidogo, sikizeni kidogo. Your Excellency, ile kazi umetufanyia sisi kama Nakuru County, what I can guarantee you kama Nakuru, sisi tutakushikilia.